Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi? Jibu lake ni kwamba Adam na Eva, watoto ambao walitajwa kwenye Biblia ni watatu, ambao ni Cain, Abel na Seth, lakini kuna watoto wengine ambao hawakutajwa kwenye Biblia. Kwa hiyo nataka niwachanganye watu wachanganyikiwe. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Nakumbuka kama Kaini na Abel, something like that.
Wawili, si ndio?
Yes.
Cain na Abel ni wanawake, wanaume au ni mixer?
Ni wa kiume.
Wa kiume.
Yes.
Sasa sisi ni watoto wa Adam na Eva, imekuwaje?
Kwa taarifa yako ni mtego.
Kabisa, huu ni mtego.
Huo ni mtego.
Da, sijalipata swali lako vizuri.
Swali langu ni kwamba sisi ni watoto wa Adam na Eva, si ndio? Na Adam na Eva walizaa watoto wawili mwanzoni. Umesema watoto wawili, si ndio? Sasa imekuwaje sisi tumetokea wapi? Kwa sababu wale walikuwa ni wa kiume wote.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa by nature mimi naweza nikakwambia kwamba mazingira kama haya hapa ni mazingira ya Mwenyezi Mungu najua. Hamna mtu ambaye ameshaga kukaa akaja na reality ya kwamba maisha yako hivi au maybe kulikuwepo na hiki na hiki na hiki au maybe Mwenyezi Mungu aliumba hivi na hivi na hivi, tunafuata historia tu.
It's okay. It's okay.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana sio kweli kwamba sisi ni watoto wa Adam na Eva. Inamaanisha hivi.
Ukija upande wa dini ndio inazungumzia hivyo, lakini ukija kwenye uhalisia ukilizo ni kawaida kabisa kwamba bana ni kweli, unaishia kukosa jibu.
Aha. Kwa hiyo yaani kwenye dini inawezekana kuna utata, inawezekana kweli sisi tulitokana na sokwe.
Of course ukienda kwa wanasayansi watasema hivyo, lakini ukirudi tena upande wa pili ni kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Walikuwa na watoto wangapi hao jamaa?
Watoto wangapi? Bwana.
Mage hapo kwanza ncheke.
Kiukweli hapo sijui.
Haujawahi kusikia alikuwa na watoto wangapi?
Sijawahi kusikia watoto yaani hawajazaga watoto.
Adam na Eva hajawahi kuwa na watoto kabisa.
Hajawahi kuwa na watoto.
I see. Sasa sisi hapa tumeambiwa sisi tumetokana na nini wakati tumeambiwa ni watoto wa Adam na Eva?
Bwana hapo unabidi hapo imebezi kwa imani na dini bwana. Dini na watu wa kale hapo. Ukisoma vitabu tunaambia tumetokana na nini na masoko yao watu wa zamani, lakini kidini sisi tunaamini tumeumbwa bwana na Mungu, tumetokana na udongo na maji na hewa bwana. Alipulizia Mwenyezi Mungu.
Kwa mambo ya Adam na Eva tuachie wenyewe.
Yaani hapo ni imani, mwenye imani ataponywa mjomba. Mwenye imani ataponywa. Kwa hiyo kama unaamini wewe umetokana na sokwe, unaamini. Kama kwenye dini sisi tunaamini wengine tumetokana na Mwenyezi Mungu katuumba sisi.
Walikuwa na watoto wangapi?
Sasa sijui.
Maanake inawezekana wakawa walikuwa hawana watoto kabisa.
Hawana watoto.
Kumekucha, kumekucha.
Adam na Eva Hawajawahi kusikia watoto wao.
watoto wao.
Okay, na ni kweli kwamba sisi tumetokana na Adam na Eva?
Mimi ndo ninavyoamini.
Naamini hivyo. Sasa tumetokana nao wakati wale walikuwa hawana watoto.
Hapo ndo sijui sasa.
Ni mambo ya kiimani sana.
Ya, kiupande mwingine mimi naamini tumetokana na soko.
Epuka hiyo kabisa.
Wewe unaamini tumetokana na soko?
Adam na Eva hiyo ni nani tu, imani ya kanisa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Na watoto walikuwa hawana? Walikuwa na watoto wangapi?
Yesu.
Wanne. Unaweza kuwakumbuka majina yao? Hebu mtajie.
Kabili, Habili. Wanawake nimesahau.
I wonder.
Kulikuwa na wanawake kumbe? Aha. Kwa hiyo inamaanisha sisi hapa tumetokana wale watu au Adam na Eva. Hivi Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Watoto wawili.
Nani na nani?
Nani, Cosmas na Justini.
Cosmas na Justini. Hiyo umeisoma wapi hiyo?
Katika Biblia.
Cosmas. Aha. Hao watu umenitajia ni wa kiume, si ndio?
Yeah.
Sasa imekuwaje dunia nzima sasa hivi kuna watu wengi na tunaambiwa sisi ni watoto wa Adam na Eva? Tumetokea wapi wakati walikuwa watoto wa kiume peke yake?
Da, yani hilo swali mwenyewe kwangu gumu kwa sababu yaani ni matarajio ya Mwenyezi Mungu.
Alivyopanga hivyo ikawa hivyo mpaka sasa tukawa wengi, kwa sababu hata kipindi cha Nuhu nao walichukua watu wachache na viumbe wawili. Binadamu walikuwa wachache na viumbe wawili wawili. Ila ikatokea katika wale viumbe, katika wale binadamu wachache wote walikuwa ni watu wema. Ila sasa mbona sasa hivi watu wanafanya maovu? Yaani hivyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mipango hiyo.